Sifuna mahali amekamata steering, sioni mtu wa kumwangusha, na mimi najua ataleta ODM mahali inafaa. Kwa hivyo Kasongo akisikia kukata ODM nusu apate kipande aende nayo, lakini chama awasie Sifuna, Sifuna amalize basi, kwa sababu unafikiri ni nani anaweka, who is a custodian wa vitu vyote vile zinaitwa za stakabadhi za ODM ziko na SG na ndio mwenyewe yako hapa. Kwa hivyo mimi najivunia nikiwa na Sifuna ni dume na ni dume. Na kuna rafiki ingine yangu anaitwa Babu Owino na ni rafiki yangu, hata kama ako kwa kinyang'anyiro ya governor, tutaenda on a what we call healthy competition, na Nairobi itaamua, na Nairobi ikiamua itakuwa namna hiyo. Lakini ni mzuri niwaambie, ni mzuri ndugu zetu wale tunaita akina Sifuna na ile inaitwa Kenya moja yote wailete hapa upinzani, tuweze kupeleka Kasongo kwa muoso moja. Ile kitu nitaomba madugu zangu, tusije tuka create third force. Third force itakuwa ni ujanja wa William Ruto kujificha na kutuchochea na kutukata nyuma. Kwa hivyo ningeomba, third force is not a solution. What is required is a unity and a unity of purpose, and I am sure leadership of Sifuna, I have a great confidence in it, and I am sure he is a perfect driver, and he will be able to drive this ODM bus to where it deserves, because it does not deserve to Sugoi. It deserves somewhere else. So Sifuna na ndugu yangu Babu, rafiki yangu, sisi wote kama Nairobi lazima tutaongea lugha moja, na raundi hii tafadhali wacha Nairobi isimame mahali ilipo, kwa sababu Nairobi ni upinzani. Na Nairobi tukiungana na Sifuna na tuungane na timu yote ya kina Babu, tutapea upinzani milioni 1.5 ya kura, na raundi hii tutavunja rekodi ya Kiambu. Kiambu will be number 2, Nairobi will be number 1 this time round. Na kwa hivyo hiyo umoja itakuwa wa muhimu sana. Ile jambo nitasema leo, Nairobi tukiweza kuwinda munaisahau. Leo hatuna kawaziri hata kamoja, na ule PS tulipewa ni mtu wa Sugoi. Kwa hivyo nasema mipango ya mikakati ikipangwa ipangwe na Nairobi ipewe nafasi yake. Kwa hivyo ni hayo, na ningesema ndugu yangu Riggy G wakae atafute kikao, aite Sifuna hapo, aite hiyo timu na hapo, wazungumzage na hapo nyuma ya hema, tuanze kupanga safari tukielekea mbele, kwa sababu nakuambia Sifuna ni ndume and we cannot wish him away because he has his position. Na Nairobi hata tukisonga mbele, Sifuna akisema anataka kulinda hiyo kiti yake ya seneta, hata mimi nitaiunga mkono 100 kwa 100. Kwa hivyo mimi nataka kusema nyote vile mlifika hapa, hiyo biashara ya hiyo mtu wa Sugoi, mimi nataka kuambia leo mkiwa hapa, haswa watu wa mlima na watu wa jiji, mjue wale watu wanataka kutuelekeza turudi Misri, sisi hatutarudi kukula malenge huko, na malenge hatutarudi kukula. Na William Ruto kwa news ya leo ni mzuri ujue there is a declaration today kwamba wewe utakuja na pesa ile umepora Kenya, na sisi tutakuja na jiwe moja kama Daudi na tutakugonga wewe kama Goliath, moja tu tumalizane na wewe. Kwa hivyo hakuna kitu tunaogopa, na nakuambia hutashika Kenya mateka. Na wewe kwa sababu umemaliza kuwa vijana, sasa tunaona umeingilia wanasiasa. Wewe jua hata ukiwamaliza lazima safari itamalizika na utalala nyumbani Sugoi, na wewe ni one term.
Kwa hivyo nataka niulize watu wa Murang'a, watu wa Nairobi, Mheshimiwa Gakuya anatafuta kiti ya gavana ya Nairobi. Leo tuko hapa kwa sababu Gakuya ako na machozi. Kweli ama sio kweli? Na sisi ni jukumu letu kuhakikisha hiyo wakati ikifika, na sisi tutapanguza yeye machozi na hiyo kiti ya governorship ya Nairobi.
Niseme tusiongee sana, mama ameninua sifa mingi. Kwa hivyo tukiangalia mama amekuwa mtu mzuri. Mchungaji, umefanya nifikirie kitu yenye sijawahi fikiria. Wakati umesema tufanye hesabu, nimefanya hesabu nikaona alikuwa na mimba miaka 6. Kwetu tuko wengi kidogo. Nikaona mama yangu alikuwa na mimba miaka 7 na kitu. Nikafikiria na vile mnasema na zile shida naonanga wamama wanapitia, ndio huyo mtoto afike hapo. Nikaona ni ukweli, wamama wanafaa kuheshimiwa. Wakati tunaheshimu wamama, lazima tuheshimu hawa watoto wao. Wakati president anasimama anasema watoto wapigwe risasi, ni kukosea wamama heshima. Wakati president anakataa kutuma pesa ya capitation ndio watoto wetu waende wasome, hiyo ni kukosea wamama heshima. Tuseme namna hii, watu wa Murang'a, Nairobi, sisi tumeongea na lugha moja, na sisi tumesema Kasongo ni one term. Tumesema Kasongo ni nini? Kwa sababu ile maongo ama ile uongo tumepewa ile Nairobi yetu, sisi hata hatujui iko namna gani, ni mingi sana. Na hapa Murang'a najua uongo imekuwa mingi, lakini viongozi wa Murang'a na viongozi wa Kikuyu, mimi nawaomba tafadhali, tafadhali tuheshimiane, ama namna gani? Watu wakisema wako one term, hao ndio walitupatia nini? Ama nani alisema? Nani amepatia sisi kazi? Si ni nyinyi mmetupatia kazi? Sawa Munyoro. Kama nyinyi ndio mmetupatia kazi na mnasema nyinyi mnataka kuwa one term, hiyo ni jukumu langu kufuata nyinyi vile mnasema, ama namna gani? Si ndio hiyo? Nataka niseme tulikuja hapa Murang'a tukikuja kuuza hasara, kwa sababu tulikuwa tunajua Wakikuyu wanapenda sana maneno ya biashara, na tukiwaambia maneno ya biashara itainuka ni bottom up, watakuja waingie. Sisi wote tukiongozwa na kanisa ndani, kweli? Sasa amejua Wakikuyu wameerevuka. Sasa anaangalia tena pande ingine. Sasa hii maneno ya Singapore, hiyo sio nyinyi mnauziwa, inauziwa wale wengine wenye wanafaa kudanganywa, kwa sababu hao hawawezi danganywa na nini? Na hasara. Kwa hivyo sisi naomba, nataka niseme namna hii ya mwisho, kama viongozi tushikane. Seneta wa Nairobi, na kuheshimu, ile kazi unafanya ni mzuri. Nimeona wanakurushia mawe. In Kikuyu we say, mti yenye haina matunda hairushiangwi mawe na vijana. Kwa hivyo ile matunda uko nayo, na kwa kusimama ukweli na kusimamia Wakenya na ukweli, ndio unaona hiyo mawe inakuja. Wakufukuze wasikufukuze, Nairobi tunakuheshimu na tutasimama na wewe. Asanti sana na Mungu awabariki.